Kwa kweli hii kwenye mitandao, kwa sababu sitaki wajulikane, kwa sababu wao sio walivyotaka kuwa. Mimi ndio niliamua. Wao yale sio maisha yao. Huenda baadaye akikua atakwambia mimi sijui sikutaka kujulikana, utamfanya nini? Anataka maisha yake ya private. Kwa mfano shoga yangu hapa. Kuna mtu anakujua Dar es Salaam hapa? Zaidi ya hapa Kivule, si ndio? Ndio maisha ambayo kila mmoja anatakiwa kuishi. Sijataka kuwaweka watoto wangu kwenye mitandao kwa sababu sitaki matatizo. Mtoto unaruhusiwa kumpa simu, lakini kuna mipaka. Mipaka ipo, lazima umwekee mwanao. Kwamba mwanangu mimi nakununulia simu, lakini utatumia kipindi hiki ambako huko nyumbani. Ukienda shule simu hamna kwenda nao, na yata na anakukabidhi. Na katika simu unayotumia, tumia katika masomo yako. Siku hizi una masomo ya kwenye Google, uongo kweli? Inamsaidia tu, lakini hakuna vitu vingi. Ikiwezekana kuna app zinafungwa, zinafungwa kabisa, mtoto hawezi kuingia kuzifungua. Lakini wazazi siku hizi ndio wanaona raha kabisa na kigoma nakiweka. Mwanangu nimemnunulia mtoto, ni simu gani zinaitwa hizi? Hizo ndo smartphone kama hiyo. Anaona raha kwa mwanae, kumbe unamletea mtoto wako matatizo makubwa vibaya mno. Na kukwambia akwambii, unakuja kuona mtoto ana mimba. Hawezi kukwambia, anaanza kumwambia jirani. Mama unaweza kupata taarifa kwa mtoto wako kwa jirani. Kweli? Inauma sana. Kwa hiyo lazima mama uwe karibu kukaa na mwanao, kuongea naye kila siku iendawe kwa Mungu, kujua matatizo ya mwanao. Na usimwachie mtoto wako akawa na marafiki ambao hawaeleweki. Mtoto wake akawa na marafiki wavuta bangi, lazima mwanao atakuja kuwa mvuta bangi, lazima. Mfungie mwanao hata kuona yeye mwanae anamficha, ni sawa, ni wa kwako, mfiche. Kwa sababu unajua mwenyewe malengo yako na nini kwa mwanao. Naona inatosha, niache nini.
Tumalizie. Ni mwanaume wa aina gani unatamani?
Ah, jamani.
Ni ya mwisho hii, ya mwisho kabisa hapo hapo kwa mwanao. Ni mwanaume wa aina gani unatamani awe mume bora kwa mwanao miaka baadaye?
Siwezi kumpangia, atajua mwenyewe.
Lakini kutokana na unavyoona maisha ya ndoa na wanaume na nini.
Dunia hii, hata mimi niliambiwa kuwa uyaone, atakuja kuyaona. Siwezi kumpangia kikubwa, nilisema nitampa elimu na ninampa elimu mpaka pale ambapo naona elimu yake imetosha. Akishakuwa na elimu ya kutosha kubwa, hawezi kufanya ujinga. Yes. Na lazima atakuwa na mtu ambaye anaendana naye, hawezi kuwa na mtu ambaye aendane naye.
Tule ugali sasa.
Jamani, tukae humu wazazi wenzangu.
Haya, tule ugali sasa.
Ugali kama unavyouona uko vizuri, nimeshajiona.
Sasa ugali unavyoona ugali uko vizuri.
Shoga yangu taniwa. Asante. Hapo tuko vizuri. Jamani, niko Kivule.
Hapo tuko Kivule.
Kama unavyoona Kivule cha Kenge. Na kula zangu ugali kwa dada Zawadi. Dada Zawadi ndio mshindi wetu wa mwanamke choo katika kampeni yetu. Shoga kuleni. Pilipili anafanya nasikia raha sana. Tuna kampeni kutoka Dar Ceramic Center ambayo inahusisha mwanamke ni choo. Amini mwanamke choo. Na mshindi tukasema anatakiwa awe na vigezo na masharti kuzingatiwa. Mshindi wetu akatokea hapa Kivule Kitunda, huku Kivule cha Kenge, sio? Na leo ndio ilikuwa siku ya kuja kumkabidhi choo chake. Japokuwa mwanzo walikuja mafundi wetu kupima na kuangalia choo kilikuwa na facility za aina gani, wakaona kwamba kinafaa. Kwa kama nilivyoonyesha pale ndani, wamemwekea sinki la kunawia mikono, wamemwekea ile sehemu ya bathtub, wamemwekea ile nini ile ya kuogea mule ndani unajifungia. Yaani kila kitu ambacho kinatakiwa kama nilivyoonyesha kuanzia Dar Ceramic kimefanyika kweli, hadi tiles zote kutoka German. Niko vizuri hapo?
Sasa hivi uko Vizuri Shishi, hongera. Kwa nini Zawadi amekuwa yeye ndo mshindi wa kampeni ya Dar Ceramic na tunaamini wapo wengi pengine walioposti vyao vyao. Kwa nini Zawadi yeye akawa mshindi?
Zawadi amekuwa mshindi kwa sababu tunasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Choo chake kilikuwa tayari kina facility cha kujengewa. Kuna wengine wanakutumia choo kina shimo, na sisi tumesema tunahitaji kujenga choo. Tunahitaji kukikarabati choo kutoka kilivyokuwa zamani kuja kuwa cha kisasa zaidi, kwa sababu Dar Ceramic tunadili na vitu ambavyo ni finishing house. Kwa hiyo yeye vigezo vyake vikawa vimekizi, kwa sababu choo chake kilikuwepo na tayari mabomba ya maji yalikuwa yameshapita. Kwa hiyo alikuwa hana tiles katika choo chake, alikuwa hana sinki, alikuwa hana, yani akikuwa kulikuwepo tu lakini hakukuwa vizuri. Kwa hiyo tumemwekea vitu vyote kama ambavyo mmeviona. Ndio tunataka namna hiyo. Kwa hiyo watu waanze kuona mfano kupitia Zawadi. Tuendelee kula ugali.
Kwa hiyo yule ambaye alishiriki mara ya kwanza lakini vigezo hakuzingatia, kupitia Zawadi anaweza akarudia ku
Ajifunze. Anaweza kurudia akaangalia. Halafu kingine mimi ninachoshangaa. Hebu matamu.
mbele matamu.
Ninachoshangaa ni kwamba watu wanashindwa kutuma video zao. Wanaogopa. Ndio tunataka choo chako tukiwe hicho choo kibanda tunataka tukitengeneze.
Wale dada zetu wa Mwananyamala wale masi.
Maslahi kwenu mara dada Mwananyamala, ukiamka anaamka choo kitanda. Alafu hataki kutuma picha. Kwenye Instagram ukimuona unaweza kusema dada anatokea wapi. Lakini maisha anayoishi ni magumu sana. Anahitaji msaada wa hali ya juu. Onyesha sasa mazingira yako unaishi, lakini nataka niseme mchakato huu upo kwenye nyumba ya kwako, sio nyumba ya kupanga, aidha nyumba ya familia, lakini sio nyumba ya kupanga kwa mwenye nyumba. Hatuwezi kumnufaisha mwenye nyumba. Nadhani tumeelewana guys.
Sasa piskali huwa hazina nyumba dada Shishi.
Wajitahidi, ndio hiyo nasema wasitumike ovyo, watumike kwa mpangilio. Umeelewa? Wakati ndio huu, maisha yanaenda kasi sana. Wasitegemee kwamba wataendelea kujulikana, wataendelea kuwa vile pisikali pisikali. Kumbuka saizi kuna darasa 7 wako mtaani. Kumbuka kuna form 4 tayari wako mtaani. Sasa wewe una miaka 33 kama Shishi Baby bado unajiita pisikali na hauna pa kulala. My friend, you are gonna to die.
Sisi uko vizuri sasa hivi, ngenge ngeli inapanda iko hivi.
Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri.
Sabati pia huwa Shishi unai
Mimi sijai kuelewa mama. Hisabati ndio.
hesabu. Yaani kwa mfano sisi tukimwambia labda 9 mara 9.
Hesabu. Mambo ya hesabu yako vizuri kwa sababu hela nazikamata. Vingine vyote naweza nikashinda kwenye hesabu. We, naelewa.
9 mara 9 ngapi?
Eti shoga yangu ngapi? Soda. Sasa sio hapo umepata majibu.
Mpaka
Au tumekosea?
9 mara 9. 9 mara 9.
Una uhakika? Mpaka nipige hesabu. Natumia calculator. 9 mara 9 81. Mimi sina uhakika.
Tuachane nayo, watajua tu wananchi wanaoangalia. Shishi.
Wataelewa wananchi, tumewachia quiz. 9 mara 9 ni ngapi? Tunaomba utujibu pale. Ukipatia tunakupa ofa Shishi Food, tunakuja kula plate ukiambatanisha na Dar Ceramic Center. Tumeelewana guys? Kujua hesabu is not a big deal by the way. Betly low. Okay, mimi by the way naiona imejirudisha.
Siku hizi kamera unacheza nazo.
Kwa hiyo jamani, mimi sina cha kusema, ni tuna enjoy, niache nile basi. Tusha enjoy, tushaongea.
Tumalize malize story. Kesho ni Valentine alafu Shishi.
Eti mama.
Hivi your Valentine.
Na hapa yani hii ni sehemu ya Valentine yangu nyingine. Apart kwamba eti Valentine wangu ni Romi, lakini unaona watu walionizunguka more than Valentine. Napenda mi kuwa na watu sana. Nikiona hivi nafurahia sana zaidi. Na upendo ambao nimekuja kuonyesha leo kwa Zawadi ndio Valentine wangu kwa mwaka huu. Kwa hiyo nadhani yes, 2021 Romi yupo na ataendelea kuwepo, lakini kuna jamii pia ambayo inanitegemea, inaniangalia kwa jicho kubwa zaidi.
Romi yupo tu.
Kwa hiyo napenda kutembelea jamii yangu. Leo Valentine wangu ni Zawadi na majirani zake.
Wamekusikia vizuri.
Piga kelele mbili kwa Zawadi yake wewe. Sasa nisikilizeni, pamoja na yote ile nyumba tununue.
Shishi.
Hamtaki niwe jirani yenu hapa? Tafuteni, mtafuteni mtu. Muiteni aje, nataka niongee naye.
Mwite niongee na Shishi na mimi nimalize naye. Shishi, tumalize. Jana bwana nikaona picha Instagram na video clip ambayo mlikuwa mnakula kiepe kuku hivi na Mister.
Na wewe kaka, tunakula
Nilichojiuliza watu wa Instagram bwana, kila wakiona vitu kama vile wanapeleka kwamba wewe ndo kuwa mtoaji wa vile vitu.
unachagua.
Yani hata kile kiepe wanadai kwamba wewe ndo umelipia. Yani wanachukulia kwamba mtu wako uliye naye kwenye mahusiano hana uwezo wa kufanya kitu chochote kile ambacho mnaona.
Hapo ndipo wanapofeli. Yaani kwa sababu gani?
Ndio sasa hapo wanaona gari Romi hawezi kumnunulia. Huu msosi jana nimeona kabisa wameposti waambia wanasema hata msosi utakuwa umelipa wewe.
Watu wa Kivule wanajua kupika. Wanajua. Kama nipo Shishi Food. To be honest, maneno ya watu yaache yapo. Mimi sijai kujali. Kwa hiyo yani unamuona kaka hawezi. Au
Yaani wanamuona
kama
kama yani hana mtonyo wa kutosha.
anaweza asiwe na hela ya kutosha, lakini ana hela ya kunikizi mimi.
Ndio maana kuna siku tumepiga story kaniambia anaishi Masaki Romi, walitukana sana wananchi.
Watu wana roho mbaya. Anaishi Masaki kweli, kapanga na amepanga naishi mimi na yeye. Kwa hiyo majoe ni nyumbani kwangu mimi na watoto wangu. Ana akili amejiongeza tofauti na yule alihamia akabeba na vilago vyake vyote.
Yale ama kabeba vilago vyote.
Ndio nakwambia, lakini mwanaume ambaye ana akili anakwambia lazima tupange ili tuweze kuwa na future ya maisha yetu mengine ya baadaye. Au mnasemaje? Wanawake tunaweza hatuwezi? Mwanaume akikuzingua unamfanyaje?